Nchini wanaombwa kuchangamkia chanjo ya korona, la sivyo homa hii italemaza sekta ya elimu kwa kupoteza walimu. Kadhalika, suala la udanganyifu katika mitihani ya kitaifa imetiliwa uzito, watahiniwa 287 wakikosa matokeo. Tume ya huduma ya walimu itazindua mfumo wa data utakaodhibiti udanganyifu.
Kufikia sasa walimu wa sekondari 37 wamefariki kutokana na korona, miongoni mwao walimu wakuu 24, naibu walimu wakuu watatu na walimu 10. Kufikia sasa walimu 151,491 wamechanjwa dhidi ya korona. Haya ni kwa mujibu wa tume la kuajiri walimu nchini kupitia afisa mkuu Nancy Macharia alipokuwa akizungumza katika jumla la mitihani Nairobi.
It is satisfying to note that majority of the teachers aged 58 years and above have taken the jab from the data we have received from the Ministry of Health.
Macharia anasema kuwa TSC haiko tayari tena kupoteza walimu kwa korona. Ndio maana inapendekeza bima ya kufidia matatizo yanayofungamana na homa ya korona kupitia kiunzi cha matibabu.
We have now created a medical insurance app for our teachers called Walimu Care App that allows teachers to access telemedicine anytime, even from isolation centers or their homes.
Matokeo ya mitihani ya KCSE imetangazwa miezi 6 baada ya mwezi uliozoeleka kwa miaka mingi ya Disemba. Walimu wameonywa dhidi ya kuwezesha udanganyifu katika mitihani baada ya baadhi yao kuhusishwa. Mfumo mpya wa teknolojia utakaozinduliwa unalenga pia kuokoa walimu wanaoshutumiwa kimakosa katika wizi wa mitihani.
We have resolved to devise a waterproof system that will help us to accurately detect, identify, and apprehend perpetrators of examinations fraud while protecting innocent teachers whose gadgets may be misused.
Kadhalika, waziri wa elimu George Magoha amesema kuwa mwaka huu wanafunzi 187 wamekosa matokeo kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Hilda Waweru, Runinga ya KU.
Na sasa kwa taarifa yetu kuu siku ya leo, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametangaza matokeo